Nichukue nafasi kumpongeza sana Lilian kwa kazi nzuri aliyofanya. Mimi kama waziri wa habari nasikia fahari kuwaona wanahabari wakigusa maisha ya watu zaidi ya habari ya kawaida, na ndio maana nimekuja hapa. Lakini kitabu, mimi nimesoma literature, wakati mwingine na nasikia watu wanasema watu wana wavivu wa kusoma. Kuna vitabu ukisoma unasoma kama vile unasoma hivi, lakini kuna kitabu unasoma kinakuwa kinakuambia kama unazungumza nacho. Darling Listen ni kitabu ambacho nina hakika ukikisoma unakuwa kama unamsikia Lilian anakusimulia mambo. Huwezi kuchoka kusoma kitabu cha namna hiyo. Na mimi na hakika jioni ya leo baadhi yetu tutavichukua vitabu hapa tuondoke navyo kabisa, na nenda kasome. Mimi nimesoma Biblia mara nyingi sana. Ukisoma mle mna vitabu watu wanasimulia. Na wakati naangalia Darling Listen nilikuwa na kumbuka baadhi ya vitabu ambavyo viliandikwa, na nikawa nasema walioandika walikuwa ni binadamu, na tunavisoma mpaka leo, tunajifunza mambo ndani yake na yanatusaidia. Ninaamini Darling Listen itakwenda kusaidia maisha ya mtu mmoja ambaye atasoma na kujifunza ndani yake. Na hapa nitoe wito wengine tuandike, lakini tuandike kwa mtindo huu mzuri wa kukufanya usome.